Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tulikuwa watu ambao walikuwa mbali sana. Hatukuwa tunahesabiwa chochote. Hatukuwa tunahesabiwa watu wa kutoa madhabahu mbele za baba wetu. Hatungekubalishwa na Wayahudi kutoa dhabihu ambaye haikuwa yetu, ilikuwa ya Waisraeli. Hatungekubalishwa tusimame mpaka mbele yao. Ninashangaa sana nikikumbuka haya mambo. Maana hata zile chakula ama zile sahani walikuwa wanakulia, hatungeweza kukulia sahani pamoja na hao. Hatungeweza kula kijiko moja. Uume na mimi ni ume, kwa Myahudi na mtu wa mataifa. Na hata wa leo hii, hata wale Wayahudi wa kimwili hawawezi kubali tukule pamoja. Kwa nini? Maana wanasema watu wa mataifa ni watu ambao wamejichanganya.
Najisi. Ni watu najisi.
Kwa hivyo anaweza kula sahani yake ama sufuria yake, pengine ilipiga nguruwe jana, na wewe umpigie chakula na hiyo. Kwa hivyo hawezi kupika kula chakula kwako. Kwa hivyo wengi ni kubeba, wanajibebea vitu wakati wamekuja kuchanganyika na watu wa mataifa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa ajili ya Masihi Yahshua akakuja akatoa dhabihu ambaye ni dhabihu. Shalom.
Shalom.
Haleluya.
Hallelujah.
Atukuzwe Masihi.
Hallelujah.
Kwa hivyo Masihi Yahshua akaja akajibebea, akajiweka hiyo mzigo yote. Masihi Yahshua akaja akajiweka ambaye mzigo haukuwa wake. Shalom.
Shalom.
Akabeba kitu ambacho hangepatana nacho, maana yeye hakuwa ameitanishwa na watu wa mataifa.
Sure.
Yeye hakuwa amekuja akiwa mhubiri wa mataifa, lakini alikuja akiwa mtu wa Shalom. Lakini alikuja akiwa mhubiri kidogo samahani. Kwa hivyo alikuja akiwa mhubiri wa neno ambayo haikutamaniwa na watu wa mataifa na watu wa Israeli. Sasa alikuja akiwa katikati. Shalom.
Shalom.
Maana akikuja kwa watu wa mataifa anawaambia muachane na mambo yenu. Akikuja mwana wa Israeli anawaambia ni lazima msaliwe tena mara ya pili. Akienda kwa mababu zao anawaambia hata hizi vizima zenu zote zitakauka. Na wengi mpaka wakajisifia vizima zao, wakaanza kusema hizi ni za baba wetu Ibrahimu. Na hata walipoongea ongea hivyo, akawaambia nendeni, nyinyi baba wenu ni Ibilisi. Na sisi na hao wakasema sisi sio watumwa. Wakaambia nyinyi ni watumwa. Maana wewe kama wewe ni mtumwa wa dhambi, mtenda dhambi, wewe ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa hivyo akaanza kugorogana na hao, maana hawakuwa wanaitikia injili ya baba wetu na hawakuwa wanaitikia vile Masihi Yahshua anataka. Kwa hivyo naye akija kwa watu wa mataifa anawaambia nanyi muachane na desturi zenu za watu wa mataifa, ili mkuje msalishwe na wana wa Israeli ama na mienendo ambayo ilikuwa ya wana wa Israeli, na ili mpate kuokolewa. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo injili ikaendelea. Hiyo injili ikaendelea mpaka ikafikia na kina Paulo. Paulo wakaendeleza hiyo injili. Ikakuja watu wakauawa. Hao wengine wakaendeleza hiyo injili mpaka na kina Daga wakakutiwa na hiyo injili. Nao wakakuja Kenya na kina Sumeka, nao wakaendeleza hiyo injili. Wakakuta wale wazee mnasikianga walipatizwa na Wayahudi, nao wakaendeleza hiyo injili. Nao wakakuta wale wako nyuma yetu, nao wakaendeleza hiyo injili, nasi tukafikiwa siku ya leo. Haleluya.
Hallelujah.
Je, sisi tutaendeleza namna gani? Je, mimi nitafikishia huyo mwingine namna gani? Je, huyu ako mbele yangu nitamfundisha mienendo gani ambaye ni mitakatifu kama hao wametufundisha na wakatufikishia mienendo ambaye ni mitakatifu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri sana hata kanisa tuangalie imetoka wapi na imeelekea wapi.
Hallelujah.
Maana mwaka ukiisha ni lazima tuwe na desturi nyingine, ni lazima tuwe tuna jambo lingine geni ambaye tulikuwa tumesoma hiyo mwaka mwingine na sasa tulikuwa tunajifundisha kulifanya, lakini sasa tumehitimika maana tumekuja mwaka mwingine. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati maandiko ilikuwa inasema inasuka na habari ya miezi, Maandiko inasema ya kwamba miezi ambayo ama mwezi ambaye utafika ama mwezi wa ukifika, huu mwezi hata Yerusalemu ukisoma vizuri hakukuwa kuna fungwa milango katika miandamo ya miezi, katika siku za Sabato. Ningependa nisomee hapo wasomaji. Nisomee hiyo maandiko katika kitabu cha Ezekieli ili tusikie ya kwamba wakati mwezi unafika kulikuwa kumeamrishwa ya kwamba kusifungwe milango. Kwa nini? Ili kama ni mgeni, ili kama ni mtu anahitaji kitu aingie na apate msaada. Kwa hivyo ikasemekana ya kwamba miezi yetu na miandamo yetu ya miezi ni lazima tuwe nayo na tuwe tukikumbuka kila mwaka, kila mwaka, kama kila mwezi umeluka ama tumepata mwezi mwingine, ili tupate kushukuru Baba wetu na kumrudishia shukurani. Haleluya. Katika kitabu cha Ezekieli 46 mstari wake ni wa kwanza ufikisha mstari wa 8.
Kitabu cha Ezekieli 46 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Nasema Mwenyezi Yahweh asema hivi: lango la ua la ndani ilielekealo upande wa mashariki litafunguliwa siku sita za litafungwa siku sita za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Kwa hivyo siku 6 mlango utafungwa, lakini siku ya Sabato hautafungwa, utakaa kama umefunguliwa.
Ni sikukuu ya mwezi mpya na sikukuu ya mwezi mpya litafunguliwa.
Na sikukuu ya mwezi mpya. Kwa hivyo kulikuwa mwezi mpya ukifika, hiyo siku pia hiyo mlango ifunguliwe.
Naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango lile upande wa nje, naye atasimama karibu na mwimo wa lango, nao makuhani wataitengeneza sadaka yake ya kuteketezwa na sadaka zake za amani, naye ataabudu penye kizingiti cha lango. Kisha atatoka, lakini lango lile halitafungwa hata wakati wa jioni.
Haleluya. Kwa hivyo wakati watu wataingia, wataingia na sadaka. Wataingia na sadaka za hiyo mwezi. Wataingia na sadaka za siku ya Sabato. Na naye mtumishi wa Baba wetu naye ataingia na hiyo lango na atoe dhabihu ya Baba wetu na atolee Baba wetu dhabihu, lakini hakutafungwa mpaka hiyo siku iishe. Atukuzwe Masihi. Na ndiposa tumefanya siku ya leo. Maana mwezi umefika mwingine, mwaka umekuja mwingine, ni lazima tukuje na sadaka zetu za mwezi mpya, za kuonyesha Baba wetu, za kushukuru Baba wetu. Na ndiposa unaona watu wengi walikuwa wanataka Sabato ama mwezi ukifika, hata tunaonanga mara nyingi wakati ya kumega mkate, watu wanamega na wanaenda. Watu, maana sisi tunajipenda sana. Huwa tunataka kufungua kazi zetu haraka, huwa tunataka kazi yako ufunge dakika fulani, kama dakika 15 ama masaa mawili tufungue. Lakini Amosi, katika kitabu cha Amos, aliona hiyo tabia na akaanza kuwasomea, akawaambia kuna watu yani kuna watu ambaye wako na desturi ambaye si mzuri. Je, walikuwa wanafanya namna gani? Katika kitabu cha Amos 8 mstari wa 5.
Kitabu
Amos 8 mstari wa 5.
inasema hivi katika Amosi 8 mstari wake ni wa 5, mkisema mwezi mpya utaondoka, mkisema mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka? Nasema na Sabato nayo tupate kuanika ngano, kuandaa ngano, mkipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu.
Atukuzwe Masihi. Kwa hivyo aliona watu wakiwa na hiyo tabia. Watu hawawezi kutulia kama hivyo tumetulia kesha. Watu hawawezi kutulia ili watulie mpaka siku iishe. Maana biashara zao zilikuwa zinawasonga sana. Maana hii siku ni kama hata leo siku ya Sabato utakuta watu wengi wanaendaga soko leo. Watu wa Sabato, siku ya Sabato kunaendwa harusi, siku ya Sabato kunaendwa mazishi, siku ya Sabato watu wengi ndio wanafanya mambo. Kwa hivyo hiyo siku, maana ule mwingine hataenda shambani, atapitia kwako akinunua. Kwa hivyo walikuwa wanauliza, je, siku itaisha namna gani? Huu mwezi, hii siku ya mwezi itafunga namna gani ili niende haraka, ili niongeze hefa na pia niweze kuuza nipate faida kubwa.
Kwa hivyo walionekana watu wasipotulia, watu wasipo na mawazo. Na tumekaa siku nyingi, tumekaa miaka nyingi tukiwa na hiyo mtindo wa kutopumzika sabato vizuri, wa kutopumzika miandamo ya mwezi vizuri, ya kutopumzika Pasaka za baba wetu vizuri. Mwili wa Yahshua tukiumega, tunaumega kama tumekalia miguu. Hata wengi wanaumega wakiwa pale nje. Ukimega tu hivi mnaanza kuambiana twendeni twendeni. Na juu pengine kuna kuwaga usiku, watu wanaweza kushikana tu group vile wataenda usiku juu ni usiku. Ni kina nani wanapitia hii njia? Ni kina nani? Hata mnaweza pigwa na wakora. Maana hawawezi tulia. Kwa hivyo huu mtindo haujaanza sasa, ulianza tangu wakati ya Amosi akitabiri akasema aliona watu wakiwa na hiyo tabia. Kwa nini? Na siku ya baba wetu mwezi ni siku moja, wiki ni siku moja. Ametupatia hizo zingine zote, lakini yake hatuwezi kukaa kama tumetulia mbele za baba wetu mpaka siku iishe, tuisherehekee, tufurahie mpaka baba wetu atubariki. Haleluya. Kwa hivyo ngoja tuhitimu na njia gani? Kusikia tukiwa nje za baba wetu tumetosheleka, kuingia kusema ya kwamba ama tujisikie ya kwamba hata tunaweza ongeza siku nyingine moja juu tuko mbele za baba wetu na mwenye anatubariki ni baba wetu. Kwa hivyo hata ukifungua kazi yako ama uende mapema sana kufungua kazi, utaenda na pengine unaweza gojeka hizo pesa zote upeleke hapo na utafute zingine na uuze shamba yako ukipeleka kwa ugonjwa. Kwa hivyo akitaka kukunyang'anya mpaka kile uko nacho atakunyang'anya. Je, kwa nini tunampeleka namna hiyo? Ni kutoridhika, ni kutoona ya kwamba yeye ndiye anabariki. Atukuzwe Masihi. Kitabu cha Nehemia inasema namna gani? Kitabu cha Nehemia 10 mstari wa 28 mpaka 33. Nehemia 10 mstari wa 28 mpaka 33.
Kitabu cha Nehemia 10 mstari wake ni wa 28. Inasema hivi, na watu waliosalia, makuhani, Walawi, mabawabu, waimbaji, Wanethini na hao wote waliojitenga katika watu wa nchi kwa torati ya Elohimu, wake zao na wana wao na binti zao, kila mwenye maarifa na akili, wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, na wakaingia katika laana na kiapo ya kuwa wataitendea torati ya Elohimu iliyoletewa kwa mkono wa Musa mtumishi wa Elohimu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Yahweh Mwenyezi wetu na hukumu zake na sheria zake.
Haleluya. Hao ni watu ambaye waliketi chini wakaona, sisi tumeasi sheria za baba wetu, sisi tumekaa muda mrefu kama hatujakaa desturi ya baba wetu. Wakakaa chini wakakula kiapo, wakasema kuanzia sasa tutakuwa sasa watu wa kuendeleza. Na hata hivyo ndivyo hata sisi tunataka kukua siku ya leo. Tumekaa siku nyingi kuasi sheria za baba wetu, tumekaa miaka nyingi bila kutenda haya na yale mengine. Sasa tuko na Idi ambaye ni ya kuja na ya siku 8. Hatujai fanya hivyo tena. Lakini tumekaa chini kama wale watu walikaa chini wakasema ya kwamba mpaka torati ambaye Musa alikuwa nayo alipatiwa na baba wetu, sasa tutaanza kuifuata. Shalom. Na ukiendelea sana utasikia kwamba kuanzia wakati huo ndio walianza kubarikiwa. Wamekaa muda mrefu bila kubarikiwa, wamekaa muda mrefu na shida nyingi sana, wamekaa na mambo mengi sana na majaribu, nchi yao ikachafuliwa. Lakini wakati walikaa chini, na unasikia kwamba mpaka ni watu walikuwa na maarifa, ni watu matajiri. Kwa hivyo ni watu walikuwa na mambo ya kufanya, ni watu walikuwa maofisini, ni watu walikuwa na ngamia nyingi, ni watu walikuwa na farasi nyingi, ni watu walikuwa na mashamba mengi ya mizabibu. Lakini wakasema sasa hii mali yetu yote na mambo yetu yote tumeirudisha nyuma, yawe Waisraeli ndio tumemweka mbele ili tuweze kumtumikia. Haleluya. Na wakati huo ndio walianza kubarikiwa. Kwa hivyo wakati wote tutakuwa mbele za baba wetu, wakati wote tutarudisha mambo yote yetu nyuma. Wakati sitaona kile nilicho nacho kama ndio muhimu sana kuliko Masihi, kama sio hicho ndio muhimu sana. Haleluya. Tuone kile tuko nacho si muhimu sana Kuliko Yahweh. Wakati huo wandugu na wadada ndio tutabarikiwa na baba wetu. Haleluya. Kwa hivyo ngoja turudishe mambo yote yetu nyuma ili tumtazamia Yahweh. Anasema ya kwamba tumjaribu. Sasa ngoja tuweze kufanya nini? Tumjaribu. Sasa tumwambie sasa Yahweh, si tuko hapa kesha, si tumeruka mwaka, si tuko huku, tumekuja kukujaribu. Tuone ile hasara Sidi inakuja, tutakaa siku ngapi? Tuone kutuhaibisha. Naye anasema ya kwamba kwa wale watu ambaye ni watiifu, hata yeye hujionyesha kwao ni mtiifu. Kwa hivyo baba wetu nakataa kutuonyesha ni mtiifu, maana hata sisi sio watiifu. Lakini wale watu wakati walisema ya kwamba sasa tutatii sheria na mali zetu na mambo yetu yote. Ukisoma maandiko katika idi zote, utasikia mtu alikuwa anatoa ngamia zake, anasema yaani sikajirishe huko, vitu zake zikaenda sikajirishe huko. Anatenga kama ng'ombe 5, mwingine anatenga mbuzi, mwingine anatenga vitu fulani, ziende zikakuliwa katika idi. Hizo zingine anaziacha bila kusema ati nitaangalia nyuma. Na wakati huo ndio mpaka mazao yao, mpaka ya mizabibu, mpaka ya mashamba iliweza kubarikiwa. Atukuzwe Masihi. Je, Danieli 10 mstari wa 10 unasema namna gani? Danieli 10 mstari wa 10.
Kitabu cha Danieli. Danieli 10 mstari wake ni wa 10. Inasema kitabu cha Danieli 10 mstari wake ni wa 10. Inasema hivi: wakati nitakapopenda nitawaadhibu, na hao mataifa watakusanyika juu yao watakapofungwa kwa sababu ya makosa yao mawili.
Haleluya. Kuna ya Kikuyu. Ya Kikuyu inasema namna gani? Tusomee wa Kikuyu 10 mstari wa 10.
Na rĩrĩ, ngĩkĩhutio na guoko nyitĩte thĩ na hĩ ciakwa.
Danieli 10 mstari wa 10. Teremuka.
Na rĩrĩ, ngĩkĩhutio na guoko kwa mũndũ, nakuo guoko kũu gũkĩnjũkĩria na igũrũ, ngĩgĩturithia ndu o nyitĩte thĩ na hĩ ciakwa.
Sasa soma vizuri sasa.
Na rĩrĩ, ngĩhutio na guoko kwa mũndũ, nakuo guoko kũu gũkĩnjũkĩria na igũrũ, gũkĩndurithia ndu o nyitĩte thĩ na hĩ ciakwa.
Shalom. Hiyo maandiko sijui kama imepata vizuri, lakini sijui kama ndipo nilikuwa nasoma. Tatafuta Danieli gani? Lakini ilikuwa inaonyeshana ya kwamba, nilikuwa nataka kusema ya kwamba watu wa baba wetu wametaabika na njia nyingi, wamesumbuka na njia nyingi, lakini ole wetu sisi hatutaki kutaabika na njia hiyo. Sisi hatutaki kukaa kama hao walitaabika. Tunataka kujishikia mambo yote yetu. Hebu tuangalie maandiko inalinganisha na hiyo ili nione vile nilikuwa na kusema katika kitabu cha Isaia 66 mstari wake ni wa 25. Hiyo najua inanena kidogo. Inasema namna gani msomaji?
Isaia 65
66 mstari wa 23 na 24.
23 na 20 inasema ya kwamba na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Yahweh.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo hata utukufu wa milele ama Masihi Yahshua katika ufalme wake wa miaka 1000 kutakuwa na sabato na kutakuwa na mwe. Ama tumesikiaje? Hebu rudia msomaji.
Inasema itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Mwezi mpya hata mwezi mpya,
na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Yahweh.
Haleluya. Kwa hivyo Tumekaa muda mrefu bila kupumzika miezi ya baba wetu.
Haleluya.
Lakini hata kwa ufalme kutakuwa na mwandamo wa nini? Wa mwezi. Haleluya. Maana wakati ule maandiko inasema ya kwamba watu wote watakusanyika pamoja ili waende mbele za baba wetu kumsujudia kana kumutureria ndu. Shalom.
Shalom.
Maana wamejua ya kwamba sasa kuna jambo lingine ambacho hatukuwa tumelijua, lakini imeingia. Kwa hivyo watakuwa wakigojea mwezi tu mwezi ule mwingine. Kwa hivyo mwezi haitaacha kuhesabiwa. Ile mwezi naona kama hatutahesabu ni katika uzima wa milele. Lakini katika miaka 1000 tutakuwa tu tukijua mwezi umefika na mwezi ule mwingine. Na ndiposa watu wote wataenda mbele za baba wetu, na watu wote wataenda kumshuhudia baba wetu. Haleluya. Kwa hivyo mpaka uzima wa milele ama katika uzimani wa miaka 1000 kutakuwa miezi mitakatifu. Lakini kuna watu wanadhani hiyo miezi, hata kuna mtu nilikuwa ninasikia akisema hivyo, hii miandamo ya mwezi, hii sabato ni za muda tu kidogo, zilikuwa za wana wa Israeli. Hapana, tumesikia mpaka huku mbele zetu kutakuwa na nini? Na sabato, na kutakuwa na miandamo ya miezi. Kwa hivyo si saa hii, ama watu wafundishwe habari ya saa hii tu, ama hatufundishani mambo ya wana wa Israeli vile walikuwa Misri, hapana, ama vile walikuwa huko nyikani, hapana. Bado mpaka na huku mbele kutakuwa na hizo miezi katika mbele za baba wetu. Hatukusoma Masihi. Haleluya. Kwa hivyo wakati huo maandiko inasema ya kwamba, hapo ndio nilikuwa sasa nirudi nyuma kidogo. Wakati huo ndio watu watakuja na saka, ndio watu watakuwa na sadaka zao, ndio watu watakuwa kurudishia baba wetu shukurani, ndio watu watakuja kumwambia baba asanti, maana ya kuwekwa katika mwezi mzima, maana ya kuwekwa katika sabato mzima, maana ya kuwekwa katika mwaka mzima. Haleluya. Tazama ni mambo mangapi ama ni siku ngapi umeenda kwa barabara, unasikia wakati umekimbia hivi, umeenda hivi na gari, unasikia ambulance iko pande ile, inataka iondokeo njia. Ukiendaenda unasikia ingine yu, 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 inataka iondoke. Je, sisi ni nini tumefanyia Yahweh? Unaenda unarudi, mwezi unaisha, unaenda unarudi, miezi 6 inaisha, unaenda unarudi, mwaka unaisha. Zikipita tu, zikipita tu. Ukienda tu mahospitali tu kuangalia hivi, unakuta hiyo imekuja, vitanda zimeletwa, huyu amekatakatwa, ingine mwingine, vitanda zimekuja, mwingine ni duru tu. Haleluya. Je, sisi nini tumefanyia baba wetu? Tusiwe mmoja wa hao. Ni mapenzi tu ya baba wetu. Yani baba wetu si sadaka na si kitu tumemtolea, ni neema zake tu. Kwa hivyo ndio anasema ya kwamba wakati huo ukifika, hiyo mambo yote umeona ingekukumba na haijakukumba, ni wakati huo wa kukuja kumshukuru nazo. Haleluya. Kwa kahinda kau ogakumwira ni wega, tondu ndĩronire ambulance ĩteng'eretie mũndũ, tondu ndĩrathire Kenyatta ndĩrona andũ makomete, tondu tũrarĩ gũthika mũndũ, tondu ciana ici, tondu rĩngĩ ndĩronire mũndũ aragũrũkire na ararĩ mũndũ mũgima, ndĩronire mũndũ aratuĩkire kĩonje, arathi na wheelchair na nĩ mũrata, na ararĩ mũrata wakwa. Macio tu kuona ũguo tu, akiuga kahinda kau gakinya ũgakũnjokeria ngatho cia maũndũ marĩkũ. Haleluya. Kwa hivyo kuja tu, hata bila jambo lolote, kuja tu, kuna faida nyingi sana ya kurudishia baba wetu shukurani kwa ajili ya hiyo mwaka mzima. Haleluya. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kurudishia baba wetu shukurani kwa ile umetendewa katika huu mwaka mzima. Kama kuna jambo umetendewa, huu ni wakati wako wa kusimama na ili urudishie baba wetu shukurani, ili tusikufungie shukurani za mwandamo wa mwezi na shukurani za mwaka mpya. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna mtu ana shukurani, mko karibu sana, karibuni. Shukrani. Basi kama hakuna, oh, iko karibu.
Shalom. Mi nina shukurani kwa Yahweh kwa huo mwaka. Amenitendea makuu, amenilinda kwanza, na amenidumisha kwake. Shalom. Ni wengi wameshikwa na mambo ya dunia, lakini mimi Yahweh amenitunza, ameniweka kwake na amenionyesha kwamba sheria zake ndizo zinazonistahili. Nami sina budi kushukuru na kulimidi jina lake katika mwaka huo. Shalom. Hizi vitu mnaona tunatumia, shalom, si kufanya any fundraising ama mchango, bali ni Yahweh mwenyewe tu alitumana, nikapata ka kitu kidogo ya kufanya na nikanunua, na unaona inatusaidia kufikisha injili na kule. Shalom. Sasa ile kitu ambayo tuna record sasa hivi itakuwa ikisikika miaka na miaka, na wale ambao hawajui neno watakuwa wanaipata kwa njia rahisi. Shalom. Na nashukuru sana Yahweh kwa jambo hilo, na bado namtumaini nikijua kwamba wale ambao wanamgoja hawatatahayarika, kama jinsi anavyosema katika kitabu cha Isaya 40 aya ya 31 kwamba wamngojao Yahweh hawatatahayarika. Shalom. Na hivyo pia niweze kuwahimiza tudumu kwake na tumtegemee yeye kwa shida na mambo yote. Shalom. Mimi unaponiona hivi nyumbani, kama jinsi niliweza kueleza sabato hiyo nilikuwa nimetembea, mimi niliamini wa kwanza kwetu kwa boma yetu, kama katika familia yetu, na nilipitia changamoto nyingi na kutengwa, na hata wakati Yahweh aliweza kunionyesha dhamana ya kuwa katika nyumba yake, dhamana ya kumwamini, nikawa na nguvu zaidi, hata jambo lipi litokee nitadumu kwake. Haleluya. Hata sasa hivi tunapozungumza, ni yeye hunipigania kwa mambo mengi sana ambayo hakika siwezi weza kuelezea. Kwa hivyo hizo shukurani zote turudishe pamoja. Na mwaka huu ambao umeanza, tumeuanza leo, tuombe Yahweh afungue njia zingine na tuzidi kumtukuza. Shalom. Na tujinyime. Shalom. Tuendelee kujinyima mambo yetu ya kidunia, tutese mwili huu ili tutafute na ufalme ambao ni wa milele na milele, kwa kuwa ndio utajiri wa ambao haupimiki. Shalom. Nafahamu hilo jambo tunalifahamu sote, ila ni kuwahimiza tu mdumishe jambo hilo. Shalom. Mbarikiwe.
Haleluya. Semeni abarikiwe. Maana kuna mtu anapatanga vitu kama hizi anaona ni uwezo wa, lakini ule ametokeshewa, karibu sana ndugu, ule ametokeshewa na baba wetu, anajua si mapenzi yake, ni nguvu za nani? Baba wetu ambariki sana, ili hata sisi kile tuko nacho tusione ni mimi, tusione ni nani, ni Yahweh, na baba wetu atampeleka bali, na hata zile zingine anahitaji. Semeni baba wetu ampatie. Amen. Karibu ndugu.
Shalom. Hata mimi nachukua fursa hii kumtukuza Yahweh na kumshukuru kwa sababu ya mwaka ambao umepita, na sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo, sio vile tumejua mambo sana, tumejua maisha sana, mbali ni rehema zake na upendo wake wa maajabu. Nasikia hata mimi ni vizuri nishukuru Yahweh kwa sababu ya kuniweka nikiwa hai. Nimepoteza marafiki walikuwa karibu na mimi mwaka umepita, na yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Yahweh. Sio kitu nimepatia Yahweh ama nimetenda haki, lakini ni rehema zake. Nitaweza kumuita mke wangu hapa dakika moja.
Nashukuru Yahweh sana kwa sababu ya Mama Stephanie. Na nikisema hapa mbele I love you, I hope hamsikiangi vibaya, si ndio? Mnani understand? Acha nikae hivi kamera isinichukue. Katika hii maisha huwa nashukuru Yahweh sana kwa ajili yako, na haijakuwa rahisi, lakini umekuwa ukinishikilia, ukinisupport. Nikishukuru Yahweh pia wewe ningependa kushukuru kwa sababu when I'm down you lift me up, you pray for me. Yahweh akuzidi kubariki na kufungulia milango. Tutaomba tu chance tushukuru Yahweh na wimbo moja, alafu jina la Yahweh litakuwa la kusifiwa.
Shalom. Before tushukuru juu pia mimi niko na shukrani, wacha tu niseme ndo tu save time. Mko na amani? Happy New Year. Okay, kitu ya kwanza kabisa nashukuru baba wetu Yahweh. Niko na shukrani mingi sana, lakini specific yenye nitasema sai, nashukuru baba wetu kwa sababu ya hii opportunity juu hii ni mara yangu ya huu ni mwaka wangu wa kwanza kuvukisha na Wamesia. Sijui kama mnaelewa. Hii ni mara yangu ya kwanza. Zingine baba Steph alikuwa anaenda ananiacha. Lakini hii kukua part, nashukuru baba wetu sana. Nasikia tu amenipenda. Namshukuru tu. Amen, amen.
Mundu no anyende acoke andige, mundu no andeithie acoke anoge, nowe ndũrĩ wanogio nĩniĩ, na nĩkĩo baba ũngenagia. Mundu no anyende acoke andige, mundu no andeithie acoke anoge, nowe ndũrĩ wanogio nĩniĩ, na nĩkĩo baba ũngenagia. Nĩndauga baba nĩ wega, nĩndauga baba nĩ thengio, hau nginyĩte nĩwe Yahweh, ũndarie nĩ guoko gwaku. Nĩndaiga baba nĩ wega, nĩndaiga baba nĩ thengio, hau nginyĩte baba ũndarie nĩ guoko gwaku. Mũtũrĩre wanaritũha, thĩna ũkahĩtĩka mũno, ndagũkaĩra ũkĩndeithia, ũteithio wakwa wa hakuhĩ. Mũtũrĩre wanaritũha, thĩna ũkĩhatĩka mũno, ndagũkaĩra ũkĩndeithia, ũteithio wakwa wa hakuhĩ. Nĩndaiga baba nĩ wega, nĩndaiga baba nĩ thengio, hau nginyĩte nĩwe baba, ũndarie nĩ guoko gwaku. Nĩndaiga baba nĩ wega, nĩndaiga baba nĩ thengio, hau nginyĩte
Niwe Baba,
ũndarie nĩ guoko gwaku. Arata no manogio nĩ niĩ, kũrĩ andũ no nduĩke mũrigo, nowe ngwĩtaga hĩndĩ ciothe, Yahweh ndũrĩ wanogio nĩ niĩ. Arata no manogio nĩ niĩ, kũrĩ andũ no nduĩke mũrigo, nowe hĩndĩ ciothe Yahweh ndũrĩ wanogio nĩniĩ. Nĩndaiga Baba nĩ wega, nĩndaiga Baba nĩ thengiũ, hau nginyĩte nĩwe Baba, ũndariĩ nĩ guoko gwaku. Ndanahatĩrĩrio nĩ ndwari, amwe makauga ũcio ndarĩ ho, nowe Yahweh ndwandiganĩire, ona nginyĩte mecoeri. Ndanahatĩrĩrio nĩ ndwari, amwe makiuga ũcio ndarĩ ho, nowe Yahweh ndũndigire, ona nginyĩte mecoeri. Nĩndaiga Baba nĩ wega, nĩndaiga Baba nĩ thengiũ, hau nginyĩte nĩwe Baba, ũndariĩ nĩ guoko gwaku. Nĩndaiga Baba nĩ wega, nĩndaiga Baba nĩ thengiũ, hau nginyĩte nĩwe Baba, ũndariĩ nĩ guoko gwaku. Ũngenagia tondũ ndĩraga ndigetigĩre kana make, nĩ tondũ ndũkandigĩrĩra, ningĩ nĩũrokaga kũndora. Ũngenagia tondũ ndĩraga ndigetigĩre kana make, nĩ tondũ ndũkandigĩrĩra, kũndora. Nĩndaiga Baba nĩ wega, nĩndaiga Baba nĩ thengiũ, hau nginyĩte nĩwe Baba, ũndariĩ.
Hallelujah.
Naweza imba ingine? Eh?
Ndio.
Naweza imba moja ingine? Anza. Wangu ilikuwa chini sana.
Tiga nĩ Aba Ithe witũ ũtũire ũtũgitĩrĩte, thũ citũ igĩrĩ gũtũnina, andũ aitũ tũgĩrĩ kũhuka.
Ũtũire ũtũgitĩrĩte
Tiga nĩ Aba Ithe witũ ũtũire ũtũgitĩrĩte, thũ citũ igĩrĩ gũtũnina, andũ aitũ tũgĩrĩ gũthira, na ithuĩ tũkene tũgoce Ithe witũ na nyĩmbo hamwe na thaburi na inanda iria ng'ambi wega, nĩ tondũ nĩatũrũĩrĩire, na ithuĩ tũkene tũgoce Ithe witũ na nyĩmbo hamwe na thaburi na inanda iria ng'ambi wega, nĩ tondũ nĩatũrũĩrĩire. Thũ citũ ciokĩra njĩra ĩmwe, maingĩ itangĩtũrĩa gũtũnina, Kĩhoti agatũhotanĩra. Thũ citũ ciokĩra njĩra ĩmwe, ihũrĩtwo maũndũ maingĩ itangĩtũrĩa gũtũnina, Kĩhoti agĩtũhotanĩra, na ithuĩ tũkene tũgoce Ithe witũ na nyĩmbo hamwe na thaburi na inanda iria ng'ambi wega, nĩ tondũ nĩatũrũĩrĩire, na ithuĩ tũkene tũgoce Ithe witũ na nyĩmbo hamwe na thaburi na inanda iria ng'ambi wega, nĩ tondũ Na nyĩmbo hamwe na thaburi na inanda iria ng'ambi wega nĩ tondũ na ithuĩ tũkene tũgoce Ithe na nyĩmbo hamwe na thaburi na inanda iria ng'ambi wega nĩ tondũ nĩtũrũĩrĩire. Onawe ũtũre na mathĩna maingĩ ruo mahinda mothe weneane harĩ Ithe witũ wone ũrĩa egũkũrũĩrĩra. Onawe ũtũire na mathĩna maingĩ ruo mahinda mothe weneane harĩ Ithe witũ wone ũrĩa egũkwĩra na ithuĩ na inanda na tũgoce na nyĩmbo hamwe na thaburi wega nĩ tondũ.
Haleluya. Wabariki sana. Juu pia msifu baba wetu. Nasema ya kwamba kianga si kama kutakuwa namna hiyo ama ni history tu ama kutakuwa na tutabii ati television sa mbinguni. Mbinguni nasemanga hivyo. Sasa Yerusalemu ama Sayuni sijui kama kutakuwa na kile watu wataonyeshwa vile. Sasa mimi naangalia naona sasa tuseme kama ni mwaka mpya ama mwaka wa ningependa baba wetu naye yawe unaona screen vile inakuja kama ka TikTok. Sikana kuja kadogo kadogo. Tunaona kwa hiyo mwezi Fikita na bibi yake walisifu kitu fulani iliondoka hivyo. Tulikuja tukakula nyama. Hiyo iliondoka hivyo hivyo. Tondũ tuitwekaga atia? Tukeririkanagia maũndũ marĩkũ? Niĩ nyona korwo no hote kũbanga ũthamaki ũcio, no hote no ũbange kaũndũ ta kau ũguo. Rĩu ta rĩu tũgĩkamenyera kũ? Si unasikia wimbo mzuri? Hata kama hatujui unasikia inatufariji mioyo yetu. Kama hatujakuja hii kesha, ingetufariji namna gani? Sina ni shukrani kwa baba wetu. Na ndiposa maandiko ikasema ya kwamba wakati tumekusanyika, kila mtu ana wimbo, mwingine saburi, mwingine jambo lolote ya kuongeza ndugu na dada nguvu. Kwa hivyo wakati tunakuja kesho, wakati tunakuja ushirika, wakati tunakuja yani kitu yoyote watu wa Masihi wanakusanyika, ukuje na kitu. Hiyo ndio dhabihu. Ukuje na kitu ambayo ni ya kutolea nani? Baba wetu. Najua tu au mtamtolea aende naye, ni sisi utatutolea. Hiyo wimbo unasikia ambaye ni ya mafundisho. Hiyo wimbo unasikia ambaye inaweza kufundisha ndugu yako ama initoe pahali fulani, ama inaweza kunifundisha jambo fulani. Na ndio unaona watu wakijifundisha nyimbo. Sio nyimbo zote watu wanajifundisha. Ni zile ambao unaona ukiimba ama ule ataisikia atapata msaada ama atapata furaha na hiyo jambo imuendeleshe. Haleluya. Kuna pale nilikuwa mazishi. Mimi nyimbo za mataifa mimi sisikiangi. Ni hadithi hiyo nao ona nao inithi unaweza kuibisha useme pengine ni kunyamaza nimenyamaza. Lakini kuna wimbo nilisikia hivi ilikuwa imeimbwa na Catholic kwa hiyo mazishi, nikasikia vizuri, nikasikia kuna jambo inasema. Na hata nilienda nikisema ili nisisahau, na nikajua nikisema hivyo huku mtaijua. Nasema na ni na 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 wihoke mwathani. Ati umenye mwathani utige ki? Utige nga wi guoko-inĩ wake ndũngĩka atĩa? Rĩu kĩbungo kĩrĩa kĩahotire nĩ kiugo kĩaugire ũtige na mwĩrĩ ũthima anga maguo ta inai kĩu. Tigana na mwĩrĩ